Jina langu kama mnavyojua naitwa Shishi Shilole na vitu vingi sana, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya nazi yetu GSM Coconut Cream. Nazi hii kwanza mimi naipenda, cha kwanza. Na inapatikana madukani kote, supermarkets, sijui wapi kote, ukiuliza tu GSM Coconut Cream unaipata. Unaiona hii nazi ni tofauti na nazi zingine, huwezi kulinganisha na nazi ambazo umezizoea. Mimi kama mimi napikia milo mitatu, naweza kapika pilau, I mean naweza kupika wali wangu kaeka nazi, kapika samaki wangu wa nazi, naweza kapika maharage yangu nazi, eh. Hii inatosha, sikatikati tena viboksi vingi, unajua. Kwa hiyo alafu inapatikana kwa shilingi 2000 tu, tofauti na zile zingine inauzwa moja 1000, unaanza kuingia hasara. Kwa nini mabachela na wajua mko hapa wengi, mtapata tabu sana, lakini hii ndio mkombozi wetu. Nishukuru kuwepo katika kampuni hii nikiwa kama balozi wa GSM wa nazi na vitu vingine. Niwaambieni ya kwamba kina mama wenzangu wajasiriamali, mama lishe, hii ndio mkombozi wetu. Hata tukiwa tunapika pika kule vyakula, hii moja inatosha hii, hamna kuwa na nazi nyingine. Na bei yake ni rahisi. Nadhani mnajua mmetaabika sana kupata kile ambacho kilikuwa bora, sio? Kwa hiyo mkombozi wetu wa GSM Nazi huyu hapa amepatikana mtaani, yupo, na niwaambie tu ya kwamba hii ndiyo nazi yenye tui halisi, tofauti na nazi zingine ninazozijua huko. Wengi wananiuliza, Shishi, kwa nini wateja Shishi Food hawapungui? Watu wanatoka Manori, watu wanatoka Mama America, watu wanatoka ma Bangladesh, watu wanatoka ma China, watu wanatoka sijui wapi, wanakuja wapi? Shishi Food.
Kula.
Unajua kwa sababu gani? Wanapenda ladha ya chakula changu. Kwa sababu gani ladha ya chakula changu ni kizuri? Kwa sababu natumia nazi ya GSM Coconut Cream. Huwezi kwenda mahali pengine, lazima utakuja Shishi Food, na ukija utakutana na chakula ambacho kimepikwa na watu wanauliza, Shishi, naambia no, mimi ni mwanamke na ninajua jinsi ya kuwafurahisha wateja wangu. Kila siku lazima niwe mbunifu. Kwa hivyo basi, ndugu waandishi wa habari, nazi iko sokoni na leo tutakata utepe hapa, na vile vile nitakuwa nafanya activation tofauti tofauti. Nikisema activation tunaelewana kwamba activation what the meaning.
Asante.
Activation ni kwenda sehemu tofauti tofauti kuonyesha. Au nimekosea?
Umo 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 umo.
Kuwaonyesha the way ambavyo tunatakiwa kutumia nazi yetu na kuambia nazi hii ipo na inauzwa bei rahisi kuliko nazi zingine zozote. Kina baba na nyie wapelekeni wanawake zenu nazi. Nazi hii inarudisha mchumba aliyopotea. Inatengeneza mambo mengi mazuri. Kwa hivyo jamani, nawashukuruni sana waandishi wa habari, na tuendelee tufungue nazi yetu sasa. Au kuna lolote la kuongea ndugu yangu?
Baraka vipi?
Salama.
Ah, okay.
Mimi nikiwa kama meneja wa mauzo mkoa wa Dar es Salaam, napenda kuhakikishia kwamba nazi hii bora ya GSM Coconut inapatikana madukani kote kwa muda wowote bila kukosa. Na vile vile tunakaribisha mawakala wote ambao wanataka kufanya biashara na GSM Coconut, wote mnakaribishwa. Asante.
Na vile vile kumbukeni tu nimelamba dili nono. Jamani, sio mchezo. GSM ni kampuni kubwa, sio ya kitoto, ina vitu vingi.
We umeona?
Leo tuko kwa ajili ya nazi. Next time tutaambia tuko kwa ajili gani. Tuna vitu vingi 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 mno. Tunaanza kutamba na nazi sasa. Wewe mtu ambaye unanifuatilia katika peji yangu ya Instagram, mitandao yangu ya kijamii, wewe ukiwa unapika tu nazi, I mean ukiwa unapika chakula umetumia nazi hii, wewe nipigie tu selfie, unakutana na boksi zima lina nazi 24 na kupatia kama lilivyo ili hapa. Popote ulipo, ukiona tu bango lina picha yangu nimeshika nazi, piga picha, tag me, tag GSM, I mean, tag GSM Tanzania, unaweza kuletewa mzigo wako popote ulipo. Jamani, tuko vizuri. Kuna yote mwenye swali kabla sijaenda kuzindua nazi yangu?
Waandishi wa habari, kuna mtu mwenye swali?
Bei elekezi naomba tumwachie mwenyekiti.
Nashukuru. Bei elekezi ya GSM Coconut, ukienda leo kuna ofa, lakini ukienda dukani utapata kwa shilingi 2500.
Tunakata utepe.
MC,